Ni kitu gani kimemkuta ama kinamsumbua msanii LOUI? Kwa sababu ukitembelea kwenye peji yake ya Instagram ameweka ujumbe muda mfupi uliopita ambao umefanya watu wengi washtuke, na kwenye comments hapo watu wengi wanamuuliza, bro, are you okay? Kuna nini kinaendelea? So ameshare ujumbe unaosomeka kwamba I'm done guys, this is too much for me, oh my God, stay with my tired soul. So anasema kwamba amechoka na anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kukaa na roho yake iliyochoka. Na kwenye caption imeandika, msituone tuna furaha, wengine tunayoyapitia anajua Mungu na ndugu zetu wa karibu. Soon nitaongea mengi yanayonisibu, nitawaambia mashabiki zangu ukweli juu ya maisha ya muziki wangu. Sasa asilimia kubwa watu ukiona wanaandika hivi, tena ni msanii, anakuwa anapitia kipindi kigumu kwenye muziki wake obviously, kwa sababu hapa anagusia maisha ya muziki. Nini kimemtokea? Nini kinamsumbua LOUI kwenye maisha yake ya muziki? Nafikiri ni maswali mengi ambayo utayapata baada ya kuisoma hiki ambacho amekiandika. Lakini kwa nini pengine anafikia kitendo cha kuandika maneno mazito, a tired soul, roho iliyochoka? Yani jamaa kiufupi ni kwamba kwa hizi changamoto ambazo anazipitia kwenye muziki, sometimes anaona kama ni bora afe pengine. Unaweza ukaitafsiri hivyo kwa hiki, na ndio maana anamwachia Mwenyezi Mungu aweze kukaa na roho yake iliyochoka. Sasa unafahamu muziki kiukweli una challenges nyingi sana, changamoto ni nyingi sana. Sometimes wasanii wanashindwa kusema vitu vingi ambavyo vinawasibu nyuma yao. Kwa hiyo ukiona mtu amefika katika point ya kuaddress vitu kama hivi, elewa pengine huko nyuma mambo sio mazuri sana. Unakumbuka Lady Jaydee miaka ya nyuma hapo alishawahi kuandika kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba anatamani hata ajinyonge, ingawa hakuwahi kusema ni kitu gani ambacho kilikuwa kina msibu ama alikuwa anapitia. Lakini sio jambo la kawaida kawaida kuona pengine msanii anaweza kaandika kitu kama hiki. Mara nyingi inakuwa ni mambo mazito sana ambayo yanapitia nyuma yake. I don't know kiukweli, kwa sababu kwenye sehemu ya comments hapa watu wengi sana wanamwambia bro, tunakupigia, pokea simu, are you okay? Nini kimetokea? Nini kinaendelea? Mambo kama hayo hapo. Asilimia kubwa watu wengi, mastaa pia, mashabiki wanaomjali wengi wameshtushwa na hiki ambacho LOUI amekiandika. I don't know kama kuna majibu mengine tutaweza kufahamu baadaye, lakini so far hicho ndicho ambacho LOUI amekiandika kwenye peji yake ya Instagram. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini tuseme tu pole kwa yote ambayo anapitia, hatujui ni kitu gani. Nafikiri Mwenyezi Mungu amsaidie bwana, au sio? Tunamhitaji, ni miongoni mwa wasanii ambao wana talent kubwa sana. Muziki wake amekuwepo kwa kipindi kifupi kwenye industry, bado ni msanii ambaye hana muda mrefu sana, lakini umeshaona impact ya LOUI, ameshatengeneza hit songs kadhaa ambazo zimefanya vizuri sana kimataifa, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.